Na tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba kampuni ya kuchimba mafuta na gesi ya Tullow sasa inasema kwamba imegundua visima 10 zaidi vya mafuta katika kaunti ya Turkana. Kampuni hiyo inadai kwamba mafuta waliogundua yataweza kuwafaidi Wakenya kwa zaidi ya miaka 25 ijayo.
Huku Wakenya wakiendelea kughadhabishwa na bei ya juu ya mafuta, huenda hali hiyo ikabadilika katika siku zijazo. Kampuni ya kuchimba mafuta na gesi ulimwenguni ya Tullow ikitangaza kwamba imepata mafuta ghafi kwenye jumla ya mabwawa 10 kati ya 40 yaliyochimbwa na kuweza kutosheleza Kenya kwa miaka 25 ijayo.
LAPSSET is in the process of acquiring land, and again we will only get, so the land is for roads, railways and all other infrastructure. We will only get a portion of land which I think measures what, James? The 26 meters by way of wayleave to allow us to put our pipe, similar to what Kenya Pipeline has.
26 construction
Mafuta hayo ambayo yaligunduliwa katika maeneo manne Turkana Mashariki na Turkana Kusini ni ya kiwango cha juu mno ikilinganishwa na mataifa mengine yanayochimba mafuta barani.
As the Senate Energy Committee, we are not aware that there is any plan that we are supposed to approve. It has not come to the floor of the House, and we will also be following up with the government to say indeed, to ask indeed, if such a plan was forwarded to them, why it has taken too long for them to have to approve it.
Tullow tayari imewasilisha mpangilio wake wa kuchimba mafuta hayo kwa Wizara ya Kawi, wakisubiri ruhusa kuendesha shughuli hiyo. Wasimamizi wa kampuni ya Tullow walijipata taabani kueleza kamati ya seneti ni kwa nini walichimba na kusafirisha na kisha kuuza mafuta ghafi ughaibuni mwaka wa 2019 na 2022.
Know that it was stored in Mombasa for some times. It was later sold out. The information of how much it was sold for and what happened to that money, the question has not been clearly answered. It is an issue that we are going to follow up with EPRA. We are going to follow up with the ministry.
After they finish, they have been paying community some projects only, social corporate responsibility, but not any cash. So what the community expected, when you lease, you finish with the county government and then you come to the community.
Licha ya kampuni ya mafuta ya Tullow kuwekeza mabilioni ya pesa katika mradi huu, wakazi hapa wanasema kwamba hawajafaidika kwa takriban miaka 13. Kampuni hii imekita mizizi hapa na sasa wanataka serikali kuingilia kati. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kampuni ya Tullow, kaunti ya Turkana.